Baby, jioni nataka nikupikie chakula gani?
Kama chakula cha wote basi wali nazi, lakini kama unaulizia kile chakula changu basi nipe chote bila kubakiza.
Acha maneno yako bwana.
Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba.
Marhaba, habari za shule?
Nzuri kaka.
Vizuri. Niwape taarifa kwa ufupi. Kuanzia leo tutaanza kuishi na dada Suzi humu ndani. Naomba mumheshimu kama mnavyoniheshimu mimi kaka yenu. Chochote atakachosema naomba mumsikilize.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Sawa kaka.
Sawa kaka.
Dasuzi, karibu.
Asante.
Kaka, mimi sio mkaaji sana. Nitaenda kwa baba mdogo Bilivu, nitarudi jioni.
Sawa. Fina, mfulie mwenzako uniform.
Sawa.
Baby, mimi nataka unimalizie kunisuka.
Kama. Hakika nywele zako ni nzuri sana, kama Hamisa Mobetto.
Nisuke taratibu sasa.
Ah.
0707. Nakuomba ofisini.
Jambo afande.
Jambo. Kuna kesi moja Mr. Shayo ambayo inahusu kuhujumu fedha za kampuni. Hebu nikusanyie taarifa zote za huyo mtu na kesi yake kwa ujumla.
Sawa afande.
Go.
No way. Yaani katika watu ambao sijapanga kuja kukutana nao hapa this time ni you.
Hata mimi pia. Katika watu ambao sikutegemea kama wanaweza kuja kwetu ni wewe hapo. Na kwa taarifa yako, kama umekuja kwa ajili ya interview ya ulinzi, basi umefeli.
Nani alokuambia mimi nimekuja hapa kwa ajili ya interview? Hapa ni Wasafi, tufanye mimi msanii na kuja kufanya interview? Hapa ni Global TV. What was this my interview for me?
Nakumbuka zamani ulikuwa unanizuia kupita getini kwako.
Aibu naona mie. Yalikuwa ni masiara tu, sio kwamba nilikuwa na kazi ya kweli, kwa sababu hata kama nilikuwa nakuzuia, lakini ulikuwa unaingia. I'm not for everybody. You are sing gate man for me. I'm this now every time. Everything you are. I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry.
Hebu pita bana, maana iko Kiingereza chako kinaamsha minyoo tumboni.
Na sio Kiingereza. Naongea lugha nyingi mpaka Kifaransa. Disprentito, wariparetiri turita, Kichina, shumwa nshinshan, geti lenu zuri, yani hapo nimemaanisha hapo. Na hata Kikongo pia naongea danje demo, mori nshiri nangai.
Hakikisha mnaenda na warantia kumkamata mara moja.
Sawa afande.
Umepata taarifa zake?
Ndiyo, Mr. Shaw alihukumiwa kwa kesi ya kuhujumu fedha za kampuni miezi 9 iliyopita, lakini pia wiki iliyopita amekutwa amefariki katika chumba chake cha magereza.
What? Amefariki?
Ndiyo, na chanzo ni msongo wa mawazo, lakini pia alikuwa na tatizo la moyo.
Oh my God. Sidhani kama Daniel ana hizi taarifa.
Unasemaje?
Endeleeni na kazi. Mimi natoka mara moja. Ila kama mtakuwa na emergency yote msisite kunipigia.
Sawa afande.
Oh, Bwana Kipara, karibu.
Asante sana. Nimeshakaribishwa na kijana nje hapo.
Ba mdogo, acha niwache muendelee na mazungumzo yenu. Mimi nipo chumbani.
Sawa. Kipara, kama tulivyoongea juzi, mimi nataka kumfukuzia Hawa, lakini sijui nianzie wapi kwa sababu hataki kusikia kitu chochote kunihusu.
Hapo kinachotakiwa wewe uwe king'ang'a, na maanisha king'ang'anizi. Na hao wanawake wanapenda sana vizawadi. Kwa hiyo kuna time unamletea vizawadi vidogo vidogo, chocolate, big bomb, juice, maepo, na imani utampata Hawa kwa mfumo huo. Na chengine uwe unampigia simu kila wakati panapokucha. Akiamka tu asubuhi anakuta message call zako 8, 9, 12. Kwa hiyo ataanza tu kukubalia kidogo kidogo, kwa sababu kama steps vile inatakiwa hatua kwa hatua.
Simu zangu hapokei. Unafikiri hivyo vizawadi ataweza kuvipokea kweli? Kwa sababu hataki kusikia chochote kunihusu.
Hapo sasa ndo unapata umuhimu wa machawa, au maana nini ya machawa, kama kina Doto Magari, kina Mwijaku. Harmonize na Kajala walikuwa hawana maelewano mazuri, lakini machawa kina Juma Lokole wakaanza kumwambia Kajala, bwana msamee mwenzio ni na nini. Kajala mpaka akaregesha moyo nyuma. Achana na Kajala, Paula alikuwa hataki kumuona hata Harmonize katika macho yake, lakini sasa hivi akimuona anamuita daddy. Mambo ya nani? Machawa kina Juma Lokole. Sasa hizo zawadi unazozungumzia sio mpaka upeleke wewe, zinaweza zikapitia kwangu alafu mimi nikampa Hawa. Ila ishu wewe usiwe na mkono mfupi, uwe na mkono mrefu katika masuala ya maokoto, kwa sababu hata Harmonize alikuwa anawapa posho kina Juma Lokole.
Kuhusu maokoto usijali. Mimi maokoto nitazingatia mpaka utachoka we mwenyewe.
Yaani tajiri ni kitu ambacho usichokijua. Hawa anakuelewa sana.
Kwa sababu hata nyumbani sasa hivi nikimuita Mrs. Believe, anasema ukipala wewe bwana, mimi sipendi. Usoni hapendi, ila moyoni anapenda. Hata siku ile ulivyoondoka akanifuata. Akaniambia hivi, Kipala, Believe unamuona ni mtu wa namna gani? Nikamwambia Believe ni kijana safi. Anasema Kipala, are you serious? Nikamwambia yeah, I very serious. Na hawa wanawake wanaweza wakawa wanakupenda au wakawa anakupenda, lakini akawa anahofia kukwambia au anahofia kukukubalia mapema, kwa sababu unaweza ukamwona bichi, na maanisha malaya hapo. Kwa hiyo wewe ondoa shaka, hawa ni wako.
Utapita sana.
Sasa tajiri, mgeni amekuja, hata soda.
Ah, soda unapata, soda unapata. Ngoja tuangalie hapa namna.
Maana kama nimekuja kutembea Lugalo tajiri.
Ah, baby.
Wow.
Yes, baby.
Pole na kazi kipenzi changu.
Asante my love. Natumai kila kitu kipo sawa.
Yeah, niko poa. Ila kuna taarifa nimezipata. Sijui kama unazijua.
Taarifa gani hizo?
Kumbe babake Eliza alifia gerezani wiki 2 zilizopita. Na chanzo cha kifo chake alikuwa na msongo wa mawazo. Pia alikuwa anaumwa ugonjwa wa moyo.
Sina hizo taarifa. Na Eliza hajaniambia chochote kuhusu baba yake amefariki. Na sasa sijui itakuwa inamaanisha nini.
Nahisi nimeshaelewa dhamira yake. Eliza analipiza kisasi kwako. Na ndio maana alikaa kimya siku zote hizo. Ila baada ya kifo cha babake ndipo akaamua aje kutafuta na kidai mrudiane.
Sasa kisasi analipiza cha nini? Kwa sababu mimi sikumtuma baba yake avunje sheria, na mimi hii inanihusu nini?
Binadamu ndivyo walivyo. Yaani mtu anafanya makosa, badala ajifunze kutokana na makosa yake, yeye anakimbilia kumlaumu mtu mwingine.
Tayari tumeshajua dhamira yake. Yaani hata sielewi nimfanye nini.
Usijali. Hayo yote niachie mimi. Nitakulinda kipenzi changu.
Sasa unanidekeza kama mtoto.
Yeah, kwani kwangu si ni mtoto?
Hata ukinipita, hiyo haiwezi kubadilisha chochote kile. Wewe si umejifanya mjanja? Basi nitakuonyesha mimi ni mjanja zaidi yako.
Hizo ni kelele za chura ambazo hata zikilia milele haziwezi kumzuia tembo kunywa maji. Nilivyokuwa nakupa uhuru ulikuwa unafikiri unaniweza eh? Hawa, wewe bado mdogo sana kwangu. Yaani nakuona kama kamnyoo.
Ungejua hii safari inaenda wapi, basi ungekuwa mpole. Subiri habari utaipata jioni.
Karibu Peter.
Dadi. Shikamoo baba.
Marahaba. Karibu sana.
Asante.
Oh, kitinda mimba wangu. Hivi kwa nini unapenda sana kunifanyia surprise? Kwa mfano ungenipigia simu na kuniambia dadi, mimi nakuja. Kingeharibika nini?
Nilitaka tu nikufanyie surprise babangu. Hata hivyo nimekumisi sana.
Hata mimi nimekumisi. Na mbona hujaambatana na dada yako?
Na hicho ndio kilichonileta hapa babangu. Juzi Suzi sikakusanya mizigo yake na kwenda kuishi kwa Abi, wakati bado hata hawajafunga ndoa, na kuniacha mimi niishi kwenye ile jumba peke yangu.
Hii ni tabia ya wapi? Ina maana kuolewa hajaolewa, lakini tayari ameshaenda kuhamia kwa mwanaume. Kwa kweli mimi sijapenda kabisa.
Hata mimi nashangaa baba. Sijui kwa nini kafanya hivyo.
Sasa sikiliza. Chukua simu mpigie sasa hivi. Na umwambie baba yako anakuita, tena aambatane na huyo mchumba wake. Aje hapa.
Sawa baba.
Nilikuona wakati unaelekea dukani, nikaona vyema nikusubiri hapa.
Unaongea na mimi au?
Ndiyo wewe. Kumbe unapendeza sana ukivaa nguo za mtaani kuliko hata za shule.
Mimi na wewe hatuna mazoea na sitaki kukuona. Kama unataka kuniuliza habari za Suzi, ni bora tu ukae kimya.
Nani anataka kujua habari za Suzi? Niko hapa kwa ajili yako.
Switch of love.
Yajayo kwenye Switch of Love.
You again?
Kuna kitu nataka kukuonyesha.
Utulivu wako ndio utakaotengeneza taswira ya usalama wako.
Hapokei simu. Huenda yuko busy kidogo.
Matendo ya Hawa yamenichosha. Nimeshindwa kuvumilia.
Hivi mnaweza kuniambia shida ni nini mpaka mnagombana?
Mzee, kiukweli hata Hawa najua hili.
Ndio, najua.
Kwa hiyo ulijua mzee amefariki, hata kuniomba msamaha hapana.
Shika hii. Tutawasiliana.
Kwa taarifa yako, sidanganyiki ngo.
Atakuchukuliaje usipompokelea simu yake siku nzima?
Apokei simu.
Nilishamwambia mtu ambaye nampenda ni Suzi tu.
Au nina kasoro sana ndo maana naachwa. Hata nayempenda kweli hadharani amenikataa. Ah, nyumbani maisha magumu, mwili wangu ndio umekuwa mtaji. Nitimize majukumu, mimi ndo tegemezi kwa wazazi. Kula kwangu kwa shida, pa kulala changamoto, mwili naumiza ili tu nipate maokoto.